Maandiko yanasema aliugua kwa miaka 38 akiwa amepoza. Yesu anaponya hata magonjwa. Hujaamini tu wewe Bwana. Yesu hata magonjwa anaponya, ndugu zangu. Usife katika magonjwa. Uponyaji wa Yesu Kristo uko mahali hapa. Wewe jiingize tu ndani utapata uponyaji wako. Maandiko yanasema alipofika kwenye kisima cha Bethsaida, anamkuta yule bwana amelala miaka 38 akitafuta uponyaji, lakini amekosa. Malaika anakuja anatibua lile birika, anakosa mtu kumchukua na kumtupa kwenye birika. Alipompata Yesu, Yesu alipofika mahali pale anamuuliza, Bwana vipi, una shida gani? Anasema, Bwana nataka kupona, sina mtu kunibeba kunitupa kwenye birika hilo. Malaika anapokuja anatibua maji, anakosa mtu kunichukua. Yesu anamwambia, sasa sikia, usisubirie malaika, nakwambia jitwike godoro lako na utembee. Maandiko yanasema yule bwana miaka 38 amelala, ni mgonjwa. Yamkini uko hapo una ugonjwa, lakini una ugonjwa umezidi kushikilia, umemeza dawa zimedunda. Njoo muone tabibu Yesu Kristo. Maandiko yanasema Yesu anamwambia yule bwana, jitwike godoro lako na uondoke. Yule bwana anajitwika godoro lake na anaanza kutembea kiushujaa. Maandiko yanasema yule bwana baada ya kufika mahali pale, Yesu anamwambia neno hili ambalo ni zuri, anamwambia Bwana, umeponywa maradhi yako, kisha umesamehewa dhambi zako. Anamwambia usirudie tena kutenda dhambi, maana litakupata jambo baya kuliko hili la kwanza ambalo umelipata. Ndivyo ninavyotambua kwamba kuna matatizo mengine ambayo unaishi nayo, yamkini sio matatizo ambayo ni yako, ni matatizo ambayo ameletewa na makosa na dhambi ambazo mwanadamu anazifanya. Kwa mfano, nikupe tu mfano mdogo.